Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Shukrani kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Maks Media. Kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Siku ya leo tumepata bahati ya kumtembelea Bi Juliet, yule mama ambaye aliolewa na IZ Kitenge. Tumekuja mpaka Buza kwa ajili ya kupiga stori naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Ikumbuke kwamba mwaka 2021 Bi Juliet pamoja na IZ Kitenge walifunga ndoa ambayo ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na umri. IZ Kitenge alikuwa na umri mdogo kuliko Bi Juliet ambaye tupo naye hapa, alikuwa na umri mkubwa, umri wa miaka 49. Na hivi sasa hiyo ndoa bwana imeonekana imevunjika na tupo na Bi Juliet hapa, tutazungumza naye nini chanzo cha ndoa yao kuvunjika na imekuwaje kuwaje hadi ndoa yao kuweza kuvunjika. Na inasemekana kwamba Bi Juliet amefumaniwa mara tatu na mume wake aliyekuwa mume wake IZ Kitenge. Dada, habari?
Safi, mambo.
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Hamna, kawaida. Kawaida, sema tu umemisi kuniona nikiwa na tabasamu.
Mimi bwana nimemisi tabasamu lako, ndio maana naona kinyonge.
Hamna, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, vipi maisha ya ndoa yanaendaje?
Mimi sina ndoa.
Hauna ndoa? Imekuwaje kwaje hauna ndoa wakati sisi tulikuwa tumezoea kukuona kwamba upo na IZ Kitenge, mmeo ambayo mlizua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya watu waliwapongeza kwa ile ambao mlilifanya.
Nafurahi kwa sababu nawaza vitu vingi sana vinanichekesha. Hivi nikuulize kitu mtangazaji?
Ndio.
Hivi kwa akili yako wewe ambayo ina upeo mkubwa, kuna mtu anaweza akafunga ndoa yani ya kituko kama vile nilivyofanya mimi kwamba ni mkubwa nikafunga ndoa na mtoto mdogo afu nikatembea kwenye media kujitangaza?
Inaonekana kwa sababu mnaweza mkafanya vile kwa kutokana na uwepo wenu wa ile ndoa. Ile ndoa kiukweli ilipokelewa sana. Watu wengi walijaji sana. Watu wengi waliwapongeza na kuna baadhi ya watu wakaona kuna kitu ambacho mnakitafuta. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje kuwaje? Wewe hebu tupe kwanza kwa majina yako.
Nangu mimi naitwa Aisha Manzi.
Aisha Manzi. Imekuwaje kuwaje hadi tumesikia kwamba umefumaniwa?
Hamna ukweli kwa sababu mimi na yule hatujafunga ndoa ila tulifanya kiki.
Hamjafunga ndoa?
Ilikuwa ni kiki, hatujafunga ndoa.
Ilikuwa ni kiki.
Yeah.
Kiki, kwa nini mlitengeneza kiki?
Sisi ni wasanii.
Ni wasanii.
Mimi ni msanii wa Bongo Movie na yule ni msanii wa Bongo Flava pamoja na Singeli.
Unapotuambia umetengeneza ilikuwa ni kiki. Muda mwingine tunashindwa kuelewa. Hebu labda utuelezee ilikuwaje kuwaje hadi kawa hivyo.
Ninaposema kiki maana yake ni kwamba ni mipango ambayo watu wanakaa chini wakaipanga kwamba kutokana na sisi wasanii tunataka kufanya yetu. Azizi ni msanii, alikuwa anataka kutoa nyimbo zake. Kwa hiyo alinitafuta, staili ya kunitafuta ilikuwa kwamba mimi nilikuwa simfahamu, ila ofisi yangu ilikuwa ni sehemu ambayo yeye nilikuwa namuonaga anapita sana, ila nilikuwa simjui. Siku moja akaja kijana mmoja katika hiyo nyumba ambayo yeye alikuwa anaenda kushinda, ni hapo hapo ambapo ni ofisini kwangu. Akaja akaniambia, anaitwa Pazi, akaja akaniambia, bwana Daisha, kuna kijana mmoja anakujaga hapa anaitwa Azizi, unamfahamu? Huwa anapitaga pitaga sana hivi, ni mweupe hivi. Yule anafanyaga mziki, kwa anataka kutoa video nyimbo yake. Aliniomba, amesikia wewe ni Bongo Movie, kwa hiyo alikuwa anaomba umsaidie kushuti nyimbo yake. Nikamwambia sawa. Ananilipa shilingi ngapi? Akasema kiukweli mimi ameniomba niongee na wewe kwa sababu hana uwezo wa kukulipa. Kwa hiyo kama nikuitie muongee itakuwa vizuri. Ila mimi nimetumia fursa ya kuja kuongea na wewe kwa sababu wewe hajakuzoea na hakujui. Nikamwambia sawa. Ilipofika jioni akaja akamleta Azizi. Nisalimia Daisha, kama alivyokuambia Pazi, mimi nina shida, naomba unisaidie, sina uwezo wa kukulipa. Ila nakuomba kama dada yangu unisaidie. Nikamwambia sawa. Mimi nikajitolea kushuti nyimbo yake.
Bule nilicheza kama mama kwenye nyimbo yake ya Kizaizai.
Ulicheza kama mama muda huo, ilikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah. Basi baada ya ile video kutoka akaniambia, Daisha, ile video umefanya vizuri sana, ila kuna rafiki yangu amenishauri kitu. Asema kutokana na uwezo ulionao tunaweza kufanya jambo. Nikamwambia jambo gani? Akasema mimi sinaimba mziki, wewe ni bongo movie. Inawezekana mimi kitu nachotaka kukifanya kikakufaidisha pia hata wewe. Ila mimi nachotaka tutengeneze kiki ambayo itawavutia Watanzania wakiamini ni kweli, kama kweli utaicheza vizuri kutokana na kipaji chako cha sanaa, ili niweze kuachia nyimbo zangu, na endapo nitafanya vizuri kwenye mziki, meneja wangu ni wewe, na tutasaini mkataba ambao utakuwa unanimiliki kokote ambako mtu atanihitaji kwa ajili ya kwenda kuperform, wewe ndo bosi wangu.
Hayo ni maneno ya nani? Ni ya IZ Kitenge
Ya IZ Kitenge.
ambayo alikuwa anataka mtengeneze kiki ili uwe bosi wake baadaye.
Ndio.
Na kuhusiana na kazi yako ambayo ulikuwa unataka kuifanya ya Bongo Movie, ungeweza kufanya kazi zote mbili kwa pamoja?
Bongo Movie si ni kwamba una uwezo wa kwenda kufanya Bongo Movie na ukafanya vitu vingine. Bongo Movie si unaandaa tu kwamba mwezi huu na shoot movie zangu ngapi, unaingia kambi, unaandaa wasanii, una shoot movie. Na wakati huo vitu vingine vinaendelea.
Okay, tuendelee hapo.
Basi nikasema wazazi wako wanajua? Akasema ndio. Akanipa namba za wazazi wake, nikafanya nao mawasiliano. Wakasema haina shida. Na mimi nikamwambia subiri nifanye mawasiliano na mamangu. Nilimpigia mamangu simu nikamwambia, mama, mimi unajua kama nafanya sanaa, lakini hiki ninachotaka kukifanya sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo usije ukaona ukahisi nimefanya kweli, kwa sababu watu watakuja kukwambia mwanao kabadilisha dini, kafunga ndoa na mtoto mdogo. Kwa hiyo hicho ndicho ninachotaka kufanya. Tena mara ya kwanza idea ilikuwa tukafunge ndoa sokoni. Nakumbuka baada ya kuwa tunapanga, kuna mtu akatushauri kwamba mkienda kufunga, tulivyofanya tu interview ya mara ya kwanza, watu waliamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo wakatushauri kwamba kutokana na watu wameamini, mkienda kufunga ndoa sokoni watu watajua hii ni kiki. Kwa hiyo msifunge sokoni. Andaeni tu hata kama ni nyumbani, mfungie ndoa ili watu waamini kwamba ni ndoa.
Andaeni mfungie ndoa nyumbani. Haya yalikuwa ni mawazo ya mameneja wenu.
Hatukuwa na meneja kipindi hicho. Ni mawazo tu ya wadau tofauti tofauti, sababu unapotaka kufanya kitu siku na watu unawashirikisha. Kwa hiyo wakatushauri hivi.
Kwa muda huo ulikuwa unawasiliana na babake na IZ?
Tulikuwa tunawasiliana vizuri tu. Hata kwenye interview zote ambazo wale walikuwa wanaongea, tulikuwa tukitoka nyumbani tunawapigia. Tunaenda kwenye interview, kwa hiyo mkipigiwa simu, nani leo ataongea kati ya mama na wewe, wanapanga wenyewe, ataongea mama, aongee vipi, aongee hivi hivi hivi. Tunaondoka tunaenda kwenye interview.
Okay. Mmeshapanga sasa tukio zima la kufunga ndoa. Na mlifanya nini kuweza kumaliza ile tukio la kufunga ndoa? Mliwaandaa vipi wale watu, mchungaji na nini na nini?
Ni maandalizi tu kwamba tunafunga ndoa. Mimi niliwafuata rafiki zangu ambao ndio walinisimamia, na hata interview tulikuwa tunazifanyia kwake. Wenyewe ni wanandoa. Kwa hiyo wakasema haina shida, wewe ni kwa sababu yule best man wangu mimi yule ni bongo movie kama mimi. Kwa hiyo tunafanya bongo movie, tunafanya UMC pamoja, ni rafiki yangu. Kwa akasema haina shida, tutafanya kitu. Wakatusimamia.
Wasimamia hao best man wako ambaye ni msanii, ni Bongo Movie.
Ndio.
Na kuhusiana na mchungaji, mlimpata vipi?
Sala mchungaji hapo kwangu mimi inakuwa kitendawili kidogo. Kwa sababu gani? IZ aliniambia, Daisha, swala la mchungaji niachie mimi. Mimi na rafiki zangu ambao ni watoto wa mchungaji. Kwa hiyo wale nitaongea nao wanitafutie mtu yoyote aje asimame kama mchungaji. Lakini baada ya ndoa, baada ya kufanya ile ndoa, IZ akaniambia kwamba unajua Daisha, yule baba alotufungisha, alofanya hii kiki ya kutufungisha ndoa ni mchungaji kweli. Ila trick nilomuingilia kwamba aifanye hii, ye hajajua kama hii ndoa sio ya kweli. Sikutaka kumuoji kwamba ulitumia ni ujanja gani wa kumshawishi wala ulifanyaje. Yaani hicho kitu ndo sijawahi kukijua.
Kwa yule aliyewafungisha ndoa alikuwa ni mchungaji kweli, na mkamdanganya.
Yeah.
Na nani aliyemshawishi zaidi?
Yaani ndo maana nimekuambia kwamba mimi yule nilimuona tu aliletwa na IZ. Kwa hiyo ndo anajua alimdanganyaje. Yaani Mpaka mimi mwenyewe baadaye nilimtafuta yule mchungaji, nikamwambia kwani wewe haukujua kama ilikuwa ni kiki? Akasema mimi sijajua kabisa. Ilikuwaje? Akawa amenipa dondo dondo kidogo kwamba si aliambiwa na mtoto wa mchungaji, si kwamba kuna tukio linatakiwa likafanyike, mtu akafungishwe ndoa. Kwa hiyo akajua labda ni maagizo ambayo labda ya kanisa, kwa maelezo yake alivyoniambia mimi. Kama kulikuwa na ukweli ndani yake labda alikuwa anakwepa. Hivi.
Kuna kiasi chochote ambacho mmemlipa?
Hapana, kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote. Sana sana tu ye baadaye alikuwa ananiambia mimi yule mwenzako alinidanganya atanipa hela, sijui nini nije nifanye. Lakini nashangaa sijaona hela, si nikasema ikabidi nimtafutie IZ. Kumbe wewe ulimwambia yule utampa hela. IZ akaa anaikanusha, yani kwamba hataki kusikia habari za yule mchungaji. Kwa hiyo sikuijua kiundani.
Alimgeuka kwa yeye alimgeuka.
Yeah.
Okay, tuanzie kwanza hapa kabla tujaenda mbali. Bi Aisha, wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Mama wa watoto watatu. Na mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa 2004. Na maana mpaka sasa alikuwa na miaka mingapi? 19. Yeah. Yuko form 4.
Na kile kilikuwa kinajulikana kwamba mtoto wako anafanana umri na mume wako
Sio kweli. Sina mtoto wa miaka 21. Wala huyo IZ mwenyewe hana miaka 21. Wala mimi sina miaka 49. Mimi nimezaliwa mwaka 1984, nina miaka 38.
miaka 38.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba Bi Juliet, umri wako haulingani na jinsi wanavyokuona.
Ni kweli, huo ndio ulikuwa ukweli. Kwa sababu hata katika uhalisia wewe ukiniangalia mimi nina miaka hiyo. Lakini kuna baadhi ya interview ukiniangalia unasema ukweli mzee, kwa jinsi nilivyokuwa nacheza. Kwa naachia nywele, lafu, kwa ukiniangalia.